Mkuu wa Mkoa wa Njombe Anthony Mtaka amewaagiza viongozi wa halmashauri zote sita za mkoa huo kuanzisha kambi maalum ya kuwafundisha wanafunzi 3,001 wa darasa la kwanza hadi la tatu ambao bado hawajamudu stadi za msingi za kusoma, kuandika na kuhesabu. Mtaka ametoa agizo hilo wakati akizungumza na wadau wa elimu mkoani humo, ambapo amesema kuna kila sababu ya kutafuta njia ili kuwasaidia watoto hao.
6 hawajui kusoma na kuandika. Halmashauri ya Makambako na watoto 138 hawajui kusoma na kuandika. Halmashauri ya Ludewa ina watoto 117 hawajui kusoma na kuandika. Mkoa wa Njombe jumla tuna watoto 3,001 hawajui kusoma na kuandika. Watoto wa kiume wakiwa ni 1450, watoto wa kike wakiwa ni 1551 hawajui kusoma na kuandika. Hawa kama tunasema watoto waojiandaa na mitihani wakae kambini, mimi nadhani raia hawa ndio watoto watafutwa hawa. Baba, mama na mlezi anaambia hawa watoto tunateua shule moja, wanaenda kukaa hiyo shule, wanafundishwa hizo KK. Huyu mtoto hana haki ya kwenda likizo, maana kichwa chake ni kitupu. Anaendaje likizo huyu? Nasema anaendaje likizo huyu? Unampeleka likizo mtu yuko la tatu, hajui kusoma, hajui kuandika, hajui kuhesabu. Kwa nini mtihani wa darasa la saba asichore katuni? Lakini on a very serious note, hii figure hapana. Lazima itafutwe mechanism. Lazima. Aka katoto kana kafahamu sala nzuri sana, kana perform vizuri kwenye mafundisho ya kanisa na madrasa, lakini akajui kusoma na kuandika. Kwa hiyo ni vizuri kwa sport ya watoto tutafute mechanism, hata kama ni kwa kushirikiana uwezo. Na pengine hata uwezo unaweza kaamua kwamba kwenye kitu cha aina hii pengine moja special, hata tukishirikiana kupata special fund, tukatafuta walimu wa madarasa la kwanza na la pili na tatu kwa ajili ya kujenga uwezo wa hawa. Na baada ya mwaka tukaevaluate, je, tulichokifanya kimesaidia? Hao sio wa kuchekwa kwamba eti njoo mbele kinyago, haya mchekeni, ho, hii hapana. Hao 3,000 hawa ni wengi hawa. Mtoto ni wengi hawa. Sisi kama mkoa tuishukulie kwenye uzito, tuwe namna ya kusaidia. Na ndio role ya uongozi. Uongozi lazima uwatoe watu hatua moja kwenda nyingine. Sio, mnanielewa? Uongozi ndio role yako. Kama ni mkurugenzi, ni afisa elimu, ni katibu tawala, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, huwezi kuongoza watu ambao hawajui kusoma na kuandika. Usipoona kwamba hili linakuhusu, utakuwa na shida. Kwa hata sisi hapa, ndugu zangu wakurugenzi mlioko hapa, hebu wiwa kwamba unaongoza jamii hivi kwenye mazingira tunafanyaje? Kwa mnasema no, nadhani sisi tuangalie watoto wetu wa sport, hebu wapate program maalum hata kwa wiki moja tu. Mtoto kama anafunga mwezi wa 9 kwenda nyumbani kufanya nini? Kuna mtoto mazingira hayamsababishi ajifunze kusoma na kuandika. Wazazi, mazingira ya nyumbani, tuone tunakuja na solution kwenye jambo hili, na nadhani basi wewe mwenyewe ndiye mkuu wa utumishi, wewe namna ambayo hili tutaifanyia kazi. Mkoa wa Njombe, 10% ya wananchi wa Njombe hawajui kusoma na kuandika. 10%. Kwa kama Njombe tuna watu 900,000, maana yake watu 90,000 hawajui kusoma na kuandika. Sasa angalau hawa ni wale wakisoma chenye manufaa tumewalipa. Sasa 10% ya watu wasiojua kusoma na kuandika 2050. Jamani. Hii shida. Hawezi kujua alama za barabarani kwamba taa ya nyekundu simama, taa ya blue, taa ya kijani pita. Utafanyaje haya mambo? Kwa nadhani hili ni vizuri tukaichukua kwenye uzito. Uwezo mjitathmini namna ambavyo kwenye kesi kama hii ninyi kama wadau pia na mtu unayehead hapa program unaweza ukachansi vipi kwenye kusupport. Kwenye kusupport. Kwenye kusupport. Na madarasa yetu ya awali tuyaimarishe. Kaa tu afisa elimu. Madarasa yetu ya awali tuwe namna ya kuimarisha kwa sababu kule ndiko kwenye msingi. Lakini pia najua tuna mtaala mzuri kabisa, lakini tusiache kukumbushana kufundisha maadili toka kwenye msingi. Ile kindergarten ambayo zamani tulikuwa tunaita vidudu. Maadili, good manners, watoto kusalimia na vile vitu vya msingi kwamba ukienda chooni safisha choo, ukitoka chooni nawa mikono, vitu basic. Sasa uwezo, hiyo ni kazi yenu.
Tunawaunga mkono, tunawapongeza. Najua mna bajeti yenu iko ndogo sana, lakini hata kama tutasema mwalimu anayekuja kufanya hii program hata kama ni shilingi 2000 kwa siku, tutatafuta hata wao ambao hawana ajira, tuwaambie tuna program ya shilingi 2000 kwa siku hapa kwenye kijiji, mtu ambaye anajitolea kufundisha hawa watoto. Tuna walimu wengi wastaafu huko kwenye vijiji, tuambie aje chini ya mti afundishwe kusoma, kuandika, kuhesabu. Hawa nadhani likizo haiwahusu kiuhalisia, maana wakienda nyumbani inakuwa vibarua. Fika nyumbani ni sehemu ya kulima, sehemu ya kuvuna, sehemu ya kuchunga, sehemu ya kuvua. Nadhani sisi kwenye elimu tuambie hapana, mzazi, hebu tuachie kidogo wiki moja huyu afundishwe, na tunamuevaluate. Ukijua kusoma na kuandika utaenda likizo. Inaweza ikawahamasisha.
Tunaamini kabisa kwa maagizo na maelekezo ya mkuu wa mkoa, tunaamini tutafikia malengo yenye mafanikio makubwa ili tuhakikishe hata hawa watoto wanakuwa na nuru na matumaini ya maisha yao mbele ya safari, na hasa tukiendana na karne hii ya sayansi na teknolojia, kwamba mtu asipojua kusoma, kuandika na kuhesabu, manake anakosa misingi mikubwa ya maisha yake. Na kwa sababu tunaamini kusoma, kuandika na kuhesabu ndio mwanzo wa elimu ya msingi.
Tumeona Njombe kuna shida ya kusoma, kuhesabu na kuandika, kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alitangulia kusema, kwa takwimu walizonazo wao za ndani kuna watoto karibia 3,000 katika halmashauri zote sita ambao hawajui kusoma, kuhesabu na kuandika. Na kwa umuhimu wa hilo jambo la kusoma, kuhesabu na kuandika, tumeona ni vyema tukaleta huu mradi ambao utafanya assessment ya watoto, kutambua watoto wale wenye tatizo la kutokusoma, kuhesabu, wanaoshindwa kusoma, kuhesabu na kuandika. Wakishapewa wataenda kwenye kambi, watapewa mafunzo, wataelimishwa namna ya kusoma, kuhesabu na kuandika. Wakishaongeza ujifunzaji wao, itatusaidia sisi na itasaidia pia jamii ya Njombe.
Hii ni ripoti ya AyoTV na mimi ni Amiru Kilagalila.